Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, haleluya. Shalom popote pale ulipo, karibu katika studio za Huduma ya Ukombozi zinazopatikana Maji ya Chai Sabato, na karibu katika kipindi hiki cha neno la Mungu, kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutokea kwa mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio. Ni yale mafundisho ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akiyafundisha mara kadha wa kadha kutokea pale ukumbini Maji ya Chai Sabato. Wakati kesho tunaelekea katika ibada ama tukiwa katika wiki ya kuharibu kazi na nguvu za shetani na nguvu za wachawi, basi kumbuka kwamba ni vyema ukapata mafundisho kwamba ni kwa namna gani ambavyo mchawi anaweza kukuchezea, ni kwa namna gani ambavyo mchawi anaweza kukurudisha nyuma, ni kwa namna gani ambavyo mchawi anaweza kukukatisha malengo yako na hata wakati mwingine uhai wako. Karibu nikukaribisha katika masomo haya ya neno la Mungu kutokea kwa mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio. Mungu akubariki na awe nawe. Tukutane pia kesho siku ya Jumanne pale ukumbini mapema sana kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Mtumishi wa Mungu atakuwepo pale na hakika utamwona Mungu sana. Wale wote waliosimama juu yako, wale wote waliokuzuia kwa muda mrefu, hakika wachawi wote waliozuia baraka zako, wachawi wote waliochelewesha baraka zako, kesho wanakwenda kuangusha. Kesho wanakwenda kuangushwa pale madhabahuni katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi uliopo Maji ya Chai Sabato. Mimi ni Imani Michael, endelea kubarikiwa hapo ulipo.
Watu wale walioingia hapa kama vichaa, unakumbuka? Wamepona ghafla. Siku hiyo alikuwa anashughulikia magonjwa sugu. Akashangaa ameenda hospitali akakuta HIV haipo tena. Nakumbuka mtu na mke wake walikuja hapa. Si mnakumbuka? Walikuwa wanatumia dawa za HIV. Walisema ni miaka sijui mingapi watumia dawa za HIV. Kama adui anaweza kujifananisha na HIV ndani yako, unategemea nini? Kama adui anaweza kukaa ndani yako kwa sura ya kansa, unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama adui anaweza kujificha ndani yako kwa njia fulani, akajificha tu ndani yako kaka. Huyu mwanaume simama hapa. Njoo. Huyu mwanaume walimwambia ana wadudu kichwani, mnakumbuka? Nakumbuka umesahau. Yaani wadudu wanatembea kichwani. Hospitali. Walikwambia?
Waliniambia kwamba waliponipima wakasema wadudu upande wako mmoja kichwa na huku kuna wadudu. Sasa wakasema wewe nenda tu tuchukua haya madawa ukatumie ndipo urudi tena. Basi siku ile nilipofika hapa mtumishi aliponiambia wewe umetengenezewa mazingira mengine, hiyo dawa unakula na hata kusaidia, na zile dawa nikazitupa mpaka na leo situmii. Nani nimepona?
Ulikuwa unajisikiaje kabla hujaja hapa?
Wewe nasikia vibaya sana, maana nilikuwa nasikia hata muwasho fulani, hata sielewi ni muwasho wa namna gani, na nashindwa hata kuongea, kula yenyewe ni shida.
Ulikuwa huwezi hata kuongea. Lakini sasa
Sasa sijambo, nashukuru Mungu.
ndio maana niliimbaga wimbo wangu unasema, nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu, nampenda Yesu. Huwezi kuimba? Ametenda makuu. Wanadamu walinitenga, Yesu kanikumbatia. Waliponitegea mitego, Yesu kaitegu. Nampenda Yesu. Yeah. Oh, nampenda Yesu wa Galilaya, nimekuja kwako wewe Tamaa ukimwamini Yesu atakutetea wewe. Yesu ni komando wa vita, vita vyako anaviweza. Yesu ni komando wa vita, vita vyako anaviweza. Nampenda Yesu, oh, nampenda Yesu, yeah. Oh, nampenda Yesu, oh, wa Galilaya, oh, nampenda Baba, yeah. Nampenda Yesu, yeah. Oh, nampenda Yesu wa Galilaya, yeah. Sasa unajua watu wengi hawajui, yaani mpaka nikaimba huo wimbo niliona vitu ambavyo Yesu amefanya. Wanadamu walikutenga, lakini Yesu alikukumbatia. Walikutegea mitego mingi, lakini Yesu aliitegua, si ndivyo eh? Mwambie jirani yako, kila walichoniplania juu ya maisha yangu Yesu alikivuruga. Hivi unajua kuna watu hata kuamka leo kwako wanashangaa. Una habari hiyo? Hata tu kuamka leo, kwa sababu inawezekana kuna mauchafu waliyafanya, lakini wameshangaa umeyapita na ni mzima wa afya. Nimeeleweka ninachoongea? Nimeeleweka ninachoongea? Huyu baba aliniletea mpaka CD yenye ultrasound yake hiyo ambayo alishikaniwa kichwa chake. Ambiwa kuna wadudu humo. Alikuwa anapata shida sana. Hata kula, yani manake kufungua mdomo, kuchezesha mdomo alikuwa hawezi. Lakini ndio huyo hapo sasa anakula, ndio sasa anaongea. Na mengine ambayo mmeyashuhudia kwa macho yenu. Kama adui anaweza kukaa ndani yako, akutengenezea vitu vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki. Nakumbuka yule ambaye tulimwombea hapa naye akaenda akajisaidia vipande vya chupa. Nakumbuka yule mwanaume. Kuna nini kinaishi ndani yako ambacho kimekuharibia mfumo?